Na mtazamaji, habari kutoka mahakama ya Shanzu upande wa Mombasa ni kwamba tayari Pastor Ezekiel, mtumishi wa Mungu, mwanzilishi wa kanisa ya New Life International Church hapa nchini, ameweza kuachiliwa ili kuja kupatana na familia yake. Pastor Ezekiel aliweza kutiwa mbaroni mnamo siku ya Alhamis tarehe 27 mwezi wa 4 kuniradhi mwaka 2023 kwa madai kwamba alikuwa ameshirikiana naye pasta mwenye utata hapa nchini Pastor Paul Mackenzie kwenye kibiashara, wala sio mambo mengine jinsi ambavyo yalikuwa yanaenezwa kwenye mitandao ya kijamii. Pastor Ezekiel tayari ashaachiliwa baada ya kesi kusikilizwa mnamo siku ya Jumanne tarehe 2 mwezi wa Mei mwaka 2023, na mahakama ya Shanzu ikaweza kuamua kwamba pasta ataweza kutumikia kifungo cha wiki moja pekee na kuweza kutupilia mbali ombi la serikali ambalo lilikuwa linaomba kwamba pasta huyo mtumishi wa Mungu wa New Life International Church hapa nchini aweze kuzuiliwa kwa mwezi moja ili waweze kufanya uchunguzi. Mahakama ya Shanzu iliweza kusema kwamba Pastor Ezekiel ataweza kutumikia kifungo cha wiki moja, kifungo ambacho kilianza siku ambayo aliweza kutiwa mbaroni siku ya tarehe 27 Thursday Aprili mwaka 2023, na kifungo hicho kitakuja kuisha mnamo tarehe 4 mwezi wa Mei mwaka 2023. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, mnamo siku ya Alhamis atafikishwa tu mahakamani na kuweza kusomewa mashtaka kidogo, kisha aweze kuachiliwa kulingana na ripoti ya kutoka mahakama ya Shanzu. Kila ambacho mpenzi mtazamaji tumeweza kufurahi ni kwamba mahakama imeweza kutupilia mbali lile ombi kwamba waweze kufunga pasta kwa siku 30. Hivyo basi mimi nawe tupo na furaha kwamba mtumishi wa Mungu atakuja hapa nchini ama hapa nchi aweze kuendeleza Injili.